Ala, tambueni, huwal azizul ghaffar, yeye Mwenyezi Mungu ndio mshindi, al-Ghaffar, mwingi wa kusamehe sana. Hapa Mungu anatupa faida nyingine kwamba Mungu hakuna kinachomshinda hata kimoja. Mungu hashindwi. Kawaida yake tu ni kuyafanya mambo kwa wakati wake. Likulli shay'in lahu waqtun ma'lum, kila kitu kina wakati maalum. Utataka leo sasa hivi mambo fulani yawe? Hapana, Mwenyezi Mungu hajapanga lile jambo lile leo, na wala usiharakishe kulifanya. Ndio maana hata binadamu haanzi kuhesabiwa matendo yake tu ile siku aliozaliwa kutoka kwa mamake. Mungu anasema yukhrijukum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, anakutueni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Kwa hiyo maadamu umezaliwa hujui chochote, haanzi kukuhesabu unachofanya, unacholia, unachosema, mpaka muda ukifika. Ukishabalehe huko ndio Mwenyezi Mungu anaanza kukutia kwenye hesabu. Kwa nini asikuhesabu tangu mwanzo? Muda ulikuwa haujafika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana anachoshindwa, isipokuwa amejipangia kuyafanya mambo yake kwa wakati maalum. Niwaambieni hata haya mnayoyaona eti yanadhihiri hivi sasa. Tuchukue mfano katika magonjwa. Sasa hivi watu wanasema kuna magonjwa mapya. Kuna magonjwa ni mapya kwetu, lakini sio mapya kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mungu yako zamani yale, lakini ulikuwa muda wake haujafanya, haujafika. Ndio maana hatukujua huko nyuma ugonjwa unaitwa ukimwi. Watu wa nyuma huko hawakujua hii dengu hii. Hata mimi sio wa zamani sana duniani, lakini dengu naiona ndio sasa. Au kuna mtu wa miaka 70 hapa anajua dengu zamani ilikuwepo? Haikuwepo. Tezi dume. Zamani ugonjwa wa mwanamume mshipa, busha lake kubwa kama tikiti hivi, ndio ugonjwa wa mwanamume, anakuja namna hiyo unamuona. Lakini sasa mambo kila unaimuona ana tezi dume. Tena mnaambiwa wote mkapime, wote hapa mliokaa hapa mkafanye vipimo, amuendi tu daktari naye pale. Yani ni wito kila mwanamume aliofikia umri wa miaka 40 akapime, akaangalie tezi dume analo hana, na akenda kitu na box limu limetulia vizuri linamsubiri yeye tu. Zamani lilikuwepo wapi? Lilikuwepo, lakini muda wake ulikuwa vai haujafika. Bwana mmoja aliwahi kumuuliza mtu tena, inasemekana hichi kisa kwa namna nilivyopokea, yule aliyopata kusikia kwamba Khidhiri yupo, Khidhiri bado yupo, ana umri mrefu, atakufa baadaye, lakini bado yupo. Ipo kauli hiyo kwamba Khidhiri bado yupo na anahudhuria katika majalis kama hizi tunakuwa naye, lakini huwezi kumjua. Sasa akasema mimi natamani kumuona. Akaambia muombe Mwenyezi Mungu atakuonyesha Khidhiri. Sawa sawa. Basi siku miongoni mwa siku kaswali alasiri kama hivi tulivyoswali mimi na wewe. Kakaa msikitini anafanya uradi wake, ghafla akaja babu mtu mzima hivi. Salamu alaykum. Salamu. Ujambo mwanangu? Si jambo. Ehe, nasikia una haja sana ya kuniona mie. Ah, wewe ndio Khidhiri? Kaambia usipige kelele. Wewe umemwomba Mungu, basi umeniona, ndio mimi Khidhiri. Ah, Khidhiri bwana, nashukuru, nasikia wewe una ilmu nyingi. Kaambia mimi nina ilmu ladunni, mimi nina ilmu. Ilmu kuna namna mbili, kuna ilmu almuktasab wa ilmu ladunni. Ilmu ya kusoma kama hivi, na kuna ilmu nyingine Mungu anafanyaje? Anakupa tu. Nun wal qalam. Mwenyezi Mungu anafundisha allama bil qalam, Mungu anafundisha kwa kalamu, na wengine wakasema anafundisha kwa nuni. Ndio ile nun ni nyenzo ya kufundishia hiyo, wal qalam ni nyenzo ya kufundisha. Kwa hiyo kuna watu wanajua kwa nuni na kuna watu wanajua kwa kalamu. Kumbe mimi nayo ilmu ladunni. Ambia unataka ujue kama nina ilmu nyingi we huna? Na huyo mtu ni shekhe.
Ambia niulize swali. Akamwambia nataka nikuulize, hivi sasa Mungu anafanya nini? Shekhe anaulizwa, Mungu yupo hayupo? Yupo. Ehe, anafanya nini sasa hivi Mungu wako? Hivi wewe mtu akatokea ghafla akakuuliza hapa, wewe si Muislamu wewe, unaabudu kila siku, hivi Mungu hivi sasa anafanya nini? Tuliache mpaka kesho hili swali eh? Jamani Waislamu, hivi Mungu si tunaye Mungu eh? La ilaha illa huyu tunamsoma hapa. Hivi sasa anafanya nini jama Mungu? Kalala, kaweka nne. Mungu afanye? Yule bwana alipigwa swali kama hilo. Ah, bwana mbona nipa swali zito eh? Si umetaka kuniona? Naondoka, kaulize ulize mpaka kesho. Nitakuja, nataka jawabu langu, Mungu anafanya nini? Mswalieni Mtume Muhammad. Kazi kweli kweli. Kichwa kilimuuma, na yeye ndio shekhe wa mtaa. Watu wote yeye ndio shekhe wao. Kapigwa zinga la swali, Mungu anafanya nini? Kijasho kimemtoka. Lakini akajua kuna wasila mkubwa wa elimu, kuna njia kubwa ya kujua nyie, niwaambie, nayo sio nyingine, ni Mtume Muhammad. Ukitaka ujue vitu, mswalie sana Mtume Muhammad, mswalie sana Mtume. Mungu anakupa ilmu nyingi sana. Lakini pia mche sana Mwenyezi Mungu. Ittaqullaha wa yuallimukumullah. Mungu anasema mcheni Mungu, Mungu atakufundisheni. Kwa hiyo utakuwa na ilmu nyingi wewe mpaka watu watakushangaa, vipi huyu? Ni takwa ile na salatu ala nabii. Tuko tayari kujua kwa kupitia nyenzo hizo? Mswalie sana Mtume, alafu kuwa sana katika njia ya uchaji. Mungu atakuonyesha mambo mengi mpaka mwenyewe utashangaa. Sisi tuliambiwa hayo, mche sana Mungu walidi, mswalie sana Mtume, basi utaona vya kuona. Huyu bwana alivyokumbuka ili akarudi nyumbani. Tangu wakati ule kamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka akapatwa na usingizi katikati ya usiku, usingizi mzito. Na kwa vile alikuwa ni mcha Mungu, akamjia Mtume Muhammad sallallahu usingizini, akamwambia dhaka huwa alkhidhru, yule ndiyo Khidhiri, yule ndiyo Khidhiri. Sasa kaniuliza swali lile, kesho atakuja yule, lakini hata hivyo mimi sijui kweli Mungu anafanyaje. Mtume akamwambia akija mwambie Allahu fi shuunihi yubidiha wala yabtadiha, Mungu yupo katika mambo yake yale yale. Mungu yupo katika mambo yake, lakini anachokifanya yubidiha, hivi sasa anayadhihirisha tu, wala yabtadiha, sio kwamba ndio anayaumba sasa, kesha yaumba zamani. Sasa unafika wakati kwamba leo tarehe ngapi, anadhihirisha lile alilotaka lije leo. Leo tarehe ngapi anazaliwa mwanao, leo tarehe ngapi unakufa leo. Hiyo ndio anachokifanya Mungu, cha kukiua anakiua, cha kukuhiwi, cha kukidhihirisha anakidhihirisha. Si inaeleweka? Hizi mvua unazoziona Mungu kazipanga zamani, lakini wakati huu umefika sasa ndo wakuleta mvua, sasa lete mafuriko, sasa lete tsunami, sasa lete ajali, sasa lete kipindupindu, sasa piga ukame, sasa Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi awe ndo mufti, kesho kutwa wewe. Mungu anapanga hivyo. Leo rais nani? Allahu fi shuuni. Hata unayemuona amekuwa rais, amekuwa mbunge, umefika wakati wake alioupanga nani? Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka wa tu'izzu wa tudhillu biyadikal khair. Mungu anasema wewe Mungu ndo anaotoa ufalme. Unayemuona kakalia kiti cha ufalme, basi Mungu kataka kwa wakati huu atakaa mpaka ukishafika wakati wake, ajalum musamma, ataondoka, atamweka mwingine. Ndio mipango ya Mungu. Kwa hiyo akija yule bwana akamwambie Allahu fi shuunihi yubidiha wala yabtadiha, Mwenyezi Mungu yupo katika mambo yake yale yale aliyoyapanga, hivi sasa anayadhihirisha tu, sio kama anayaanza mwanzo.
Sawa sawa. Basi akaamka asubuhi, anaona mbona alasiri haifiki, anatembea kwa mikogo, anajua kwamba akija atapiga jawabu moja tu. Kakaa, mbona hatokei? Ghafla akatokea. Ehe, bwana nimekuja. Mungu anafanya nini sasa hivi? Akaambia unanichezea mimi wewe, mimi najua vile vile. Ndiyo, anafanya nini? Akamwambia Allahu fi shuunihi yubdiha wala yabtadiha, Mungu yupo katika mambo yake, anayadhihirisha tu hivi sasa, sio kama ana yaanza upya. Unajua Khidhir alimwambiaje? Alimwambia swali ala man allamaka, endelea kumswalia huyo mwalimu wako.
Sallu ala rasulillah.
Umeelewa? Mwenyewe kaona swali lile lake amfiche, akaambia unaambia lolote, kuna mtu jana kaja kukufundisha, basi endelea kumswalia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo wa huwa al-azizu, Mungu yeye ni mshindi, hana anachoshindwa chochote. Hata hicho unachokitaka wewe kiwe hashindwi, muda wake tu haujafika. Na wala usikiharakishe, usifanye haraka, subiri kama tulivyosema, fanya ile subira ya maana ya kungoja, pia subira ya maana ya kuvumilia. Usiwe na haraka, kwa sababu ukiyataka mambo kwa haraka ndio yale Waswahili wanasema haraka haraka. Wataalamu wanasema manistajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kuharakisha jambo lifike kabla ya wakati wake huadhibiwa kwa kunyimwa. Kama una haraka ya jambo ulipate, adhabu yake unanyimwa. Na falsafa hiyo inakujaje? Wewe tizama, hata mtu anaendesha bodaboda kwa haraka mbio sana, anataka afike Keko haraka, yanatokea kutokea afiki, anaishia Kigogo, mzinga mmoja. Manistajala amran qabla awanihi udhiba bihirmani. Kwa hiyo usiwe na haraka, una haraka ya kupata. Tulia, utafika wakati utapata vizuri. Ukitaka kupata haraka haraka utatokea kuiba, watu watakuchoma moto au utafungwa, hutopata. Kwa kila kitu Mungu amepanga wakati wake, sio kama anashindwa. Tena Al-Ghaffar, hii tulisema vizuri sana darasa ya siku ya tatu ya nne. Mungu anasamehe sana, ndio Ghaffar. Ima unaweza kuifanya ni katika auzani za mubalagha, au unaweza kuifanya katika auzanu nisba. Faal Kiarabu, katika herufi za Kiarabu jina likiwa ni faal kama hivyo, Ghaffar, Qaddar, Sabbar, maana yake mbili. Ima huyu mtu anasubiri sana ndo sabbar, au ananasibishiwa kusubiri, kwamba yeye na kusubiri damdamu, nisba yake. Umeelewa eh? Mungu amesema katika Qur'an, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Wama rabbuka, kama hujui umesoma kidogo, unaweza kusema Mungu sio mwenye kuwadhulumu sana waja wake, bali anawadhulumu kidogo. Umeelewa? Wale waliosoma kidogo, mnatakiwa msome sana. Hatari ya kusoma kidogo hapa unafeli. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, unaweza hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu sana waja wake, bali anawadhulumu kidogo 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 kidogo. Hapana, hii maana yake Mola wako hakuwa mwenye kunasibishiwa kabisa dhulma. Kwa hiyo faali imekuja hapo kwa wizani wa nisba. Tumeelewana vizuri? Nisba, mnasaba wake, yani huyo hana dhulma kabisa, ndio maana yake hii hapa. Sasa hapo unaweza kuitumia kwa maana zote mbili. Ghaffar ni mwenye kunasibishiwa kusamehe, au Ghaffar yeye Mwenyezi Mungu anasamehe sana. Zote nzuri, zote mbili, na Mungu anasamehe sana. Tunafeli sisi wenyewe tu, hatuutaki huo msamaha, lakini Mungu anasamehe dhambi hata ikiwaje, kwa sababu yeye ni Aziz, hana anachoshindwa. Maana yake Ghaffar anasamehe sana.
Hakuna dhambi inayomshinda kusamehe. Eti kuna mtu mmoja alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, Rasulullah, mimi nimefanya madhambi sana. Ehe, umefanyaje wewe? Akasema mimi nimefanya hivi na hivi. Sasa ngoja nikwambie, kuna mwenzio kaua watu 100, kaua, lakini akamwendea Mwenyezi Mungu na Mungu akamsamehe. Kuna mwingine yeye ilikuwa kazi yake hasa kukaa makaburini. Kukaa wapi? Makaburini. Anasubiri mwanamke mzuri aliyozikwa, akishazikwa ndugu zake wakishaondoka, yeye huchimbua lile kaburi, kisha anafanya zina na yule maiti. Na alimwambia Mungu nisamehe, akamsamehe. Wewe nini? Sina maana mkafanya madhambi makubwa hapa, sawa? Usifanye hayo, lakini ujue kwamba Mungu hakuna kinacho mshinda. Usijiachie kwa sababu huna wewe dhamana kwamba kesho upo, kesho kutwa upo. Bwana mmoja leo nilimtia mushkil, tumekutana akanambia, nimuuliza vipi hali yako? Sema alhamdulillah, mzima salama. Ehe, vipi Ramadhani? Namuuliza, ah, ndio hivyo tunaimaliza. Nikamwambia wewe wacha wewe, Ramadhani tunaimaliza inatumaliza. Nyinyi mnadhani Ramadhani tunaimaliza? Hivyo kuna watu hapa wanahesabu leo 20 na ngapi? 20, wanafurahia oye oye kwamba leo 22 zimebaki siku 8, sawa au 7. Kuna watu hapo wanadhani Ramadhani ipo tu. Mwakani Ramadhani mwaka 2020 itakuja Ramadhani. Mwaka 1441 itakuja Ramadhani. Kazi mimi na wewe tutakuja. Kwa hiyo aliyomaliza mwenziwe nani? Ramadhani au sisi? Ramadhani ndio inatumaliza sisi, hatuimalizi Ramadhani, sababu Ramadhani ipo ila ajalin musamma, na kwa vile dunia bado ipo, itakuja Ramadhani, itakuja. Lakini hapa kuna watu mimi nawajua kabisa, mwaka jana tulikuwa nao, nyie mmejisahaulisha tu, lakini tumewazika. Wanasikiliza kama hivi na mimi nasema, lakini nimehudhuria mazishi yao tena kila mwaka, kila mwaka humu humu msikitini wanasikiliza, alafu napata habari kafa na kwenda kumzika. Basi yaumu min al-ayam itakuja, Ramadhani ipo na darasa ipo, msomeshaji hayupo, kafa. Alamul maniyati lilbariyati jarin ma hadhihi dunya bidari kararin bainama yura almar'u mukhbiran hatta yura khabaran min al-akhbar. Shairi moja anasema tangazo la kifo lishatangazwa siku nyingi kwa watu, tangu ile siku mtu anatoka katika tumbo la mama yake, anatoka tu anakuja duniani, anaambiwa ma hadhihi dunya bidari kararin. E bwana, unafurahia kuja duniani? Ma hadhihi dunya bidari kararin, hii dunia sio nyumba ya kukaa milele. Na ubaya wake, bainama yura almar'u mukhbiran, leo unamuona mtu anasema, anatoa habari, hata yura khabaran min al-akhbari, kesho kutwa yeye ndo habari yenyewe, yeye ndo news. Leo kakaa kashika mikrofoni kama hivi, anatoa habari, anatoa habari, kesho kutwa habari yeye. Mnamjua Kibonde? Afrem Kibonde yule alikuwa mwanahabari, Leo mwanahabari au yeye ndo habari? Alikuwa anasema tena na kipindi chake mimi nilikuwa napenda kukisikiza cha alasiri, anaanza assalamu alaikum wale wote waliokuwa kwenye magari, assalamu alaikum wewe unaonisikiliza hivi sasa leo, assalamu alaikum atusikie. Hiyo ndo dunia. Sasa usione Mungu mimi nitafanya tu sasa hivi, sasa hivi. Madhi ishapita na kesho inayokuja bahati mbaya. Yule bwana anasema fa anta fi saati allati anta fiha. Wewe uko tumia hii saa uliokuwa nayo sasa. Kama anasema Dr. Aidhul Qarani katika kitabu chake La Tahzan, ana topic yake anaita Yaumuka Yaumuka Yaumuka. Kitabu kizuri sana kimeandikwa hata wal mustakbalu ghaibun, na hiyo kesho ni bahati mbaya, haijulikani utakuwepo au hauto kuwepo. Fa anta fi saati allati anta fiha, wewe upo katika saa ile ambayo upo sasa. Sasa hivi ndio siku yako, sio jana, kwa sababu ishapotea, na wala sio kesho, huna uhakika wa kuipata. Kwa hiyo Ramadhani inakwenda hii, maana yake tunakwenda sisi, sio Ramadhani inakwisha. Kwa hiyo tuitumie vizuri. Na jana kuna sehemu niliambiwa kusema, nikasema na hapa narudia. Mfano mtu amekupa funguo nyingi, tupo katika kumi la mwisho Funguo nyingi, akakwambia moja katika funguo hizi inafungua hazina yenye mali nyingi. Moja katika funguo hizi inafungua hazina yenye, utakachofanya wewe ni nini? Ni kuichagua au kubeba zote? Kubeba? Sasa sisi tupo katika kumi la mwisho. Ndani ya kumi la mwisho ndo kuna Lailatul Qadr. Utaingojea hiyo Lailatul Qadr au utabeba zote na Lailatul Qadr iko ndani? Tumeelewana? Hii ndio tashbihun baligh. Watu wasoma balagha, kuna kitu kinaitwa tashbihun baligh, ndio hii. Ukiambiwa hizi funguo, moja inafungua ikulu, usikae tena kuitafuta, wewe beba zote, utaenda kujua huko huko. Usipoteze muda kwa kupoteza, kwa kuchagua. Sawa? Haya. Kwa hiyo Mungu ni Azizu Ghaffar. Haya, tuianze kidogo, kesho tutaimalizia hiyo aya. Anasema khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni kutokana na nafsi moja ya Bwana Adam baba yenu. Thumma, kisha muda mchache, jaala minha zaujaha, akaumba kutokana na nafsi hiyo hiyo kumuumba mkewe, ndio mama yetu huyo. Wa anzala lakum minal an'ami, na akakuteremshieni nyinyi katika wanyama hoa, sawa, thamaniata azwajin, jozi nane, jozi nane. Manake wanyama Mungu ameumba wale tumesema an'ami ni wanyama wangapi? Ngamia, ng'ombe. Kwa sababu ili muwe na mifugo lazima ipatikane jike dume, jike. Ukiwa na majike tupu huna maana, ukiwa na madume matupu, ndio maana utamwona mtu anakuwa na majike anaenda kukodisha dume huko lije pale lifanye vitu vyake limwachie watoto. Sawa sawa. Mungu Bwana ana vitu vidogo vidogo anasema, lakini anatupata umo umo. Kuna mtu anasikitika, ana ng'ombe wote madume matupu, yatafanya yatapandana wenyewe kwa wenyewe, na wale akuwafanya kama binadamu. Binadamu makhabithi wanaweza kuvurugana wenyewe kwa wenyewe, lakini ng'ombe wale basi wataletewa. Sawa. Lakini akasema yakhluqukum, anakuumbeni Mungu, anakuumbeni fi butuni ummahatikum, ndani ya matumbo ya mama zenu. Hiyo fi dharfia halia makania ina maana ngapi hiyo fi? Qur'ani kubwa sana. Anakuumbeni Mwenyezi Mungu ndani ya matumbo ya mama zenu, katika matumbo ya mama zenu, hali ya kuwa mpo katika matumbo ya mama zenu. Wewe utakachofasiri inakubalika. Hiyo fi ni dharfia halia makania. Sawa sawa.